Inawashinikiza wakulima wengi sasa kukipa kisogo kilimo hicho. Boniface Baraza alimtembelea mkulima wa ng'ombe wa maziwa katika eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika eneo la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Tunapowasili hapa tunakaribishwa na John Njoroge, mkulima tajika wa kilimo cha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Mwaka 2018, Njoroge aligonga vichwa vya habari kwa kumuuzia Rais Uhuru Kenyatta ng'ombe wa maziwa kwa shilingi milioni 1.1 katika maonyesho ya kilimo ya mjini Narok.
Tarehe 4 Disemba 2018 nilikuwa show ya Narok, tukakuwa na Rais Uhuru Kenyatta, nikamuuzia bull kwa milioni 1,150,000.
Njoroge amekuwepo katika kilimo cha ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa zaidi ya miaka 5, hali iliyomwezesha kupiga hatua kimaisha kwa kuchangia ukuaji wa kilimo hicho, kila siku akizalisha lita 1,000 ya maziwa, huku akibuni nafasi za ajira kwa wakazi wasiopungua 10.
Tumeweza kuajiri zaidi ya watu 10 hapa direct, na pia kuna wafanya biashara wadogo ambao tunawauzia pia hata nao inawapea ajira na wanaweza kusimamia familia zao.
Hata hivyo, gharama ya juu ya uzalishaji tangia mwaka 2019 imekuwa msumari moto kwenye kidonda, faida ikibadili kuwa hasara na kuwakeketa maini kubadili mkondo.
Mimi nilikuwa nafanya kilimo biashara, lakini sasa tumeenda hasara kwa miaka 3. Kwa biashara yote ukiona una make loss, sini uquit. Kama pombe na isaidii hii mwili ya mwanadamu, sijui lita moja ni kitu kama 500 shillings na isaidii mwili, lakini maziwa yenye itajenga afya ndio tunauza the cheapest.
Awali Njoroge alikuwa na ng'ombe 100 wa maziwa na kwa sasa amesalia na ng'ombe 50 pekee anaolenga kuwauza ili kugeukia kilimo cha ufugaji nguruwe, kilimo anachotarajia kumfaidi mno.
Mimi kwa sasa naondoka kwa mang'ombe ninaenda kwa nguruwe. Na rais tunajua wakulima unawatakia mambo mazuri, lakini sasa kunahitajika mkono wako kwa dairy sector. Otherwise wakulima wako wanaumia na wako wanaangamia.
Ni vilio vinavyozidi kushamiri kila kukicha, ishara tosha hali tata na hali ambayo ni hasi inazidi kuwaponza wakulima ufugaji na hasa uzalishaji maziwa, na endapo serikali haitajitokeza na kudhibiti hali, basi jipu litazidi kuvuja na taifa huenda likalazimika kuagiza maziwa kutoka mataifa jirani. Boniface Barasa, TV47, eneo bunge la Kiminini kwenye kaunti ya Trans Nzoia.
Tukiachana na hayo mtazamaji, kwingineko, kinara wa ODM